Suluhu Hassan amesema hayo alipotembelea shule ya sekondari ya Benjamin William Mkapa na shule jirani ya Uhuru Mchanganyiko na shule ya msingi Uhuru na kuzungumza na wanafunzi wenye uhitaji maalumu.
Mwongozo wa ujenzi wa majengo ya serikali yanayozingatia wanafunzi wenye mahitaji maalum ya mwaka 2020 na mwongozo wa lishe shuleni wa mwaka 2021. Mawaziri wa TAMISEMI na elimu wako hapa, wanaifanyia kazi miongozo hii ili kuhakikisha watoto wetu wanakaa kwa vyema na wanafikia fursa zinazotolewa katika sekta ya elimu. Pamoja na kujenga shule na madarasa ya wanafunzi wenye mahitaji maalum na jumuishi, serikali imeshatumia zaidi ya shilingi bilioni 5 na milioni 900 kununua vifaa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum katika elimu msingi, sekondari na vyuo. Vile vile mwaka 2021 serikali imechapa na kusambaza vitabu vya maandishi yaliyokuzwa ya Braille kwa masomo yote kuanzia darasa la kwanza hadi la saba kwa ajili ya wanafunzi wenye uono hafifu au wasioona kabisa.
Pia Rais Samia amesema serikali haitokubali mtoto wa Kitanzania akose fursa ya kupata elimu kwa sababu ya changamoto za kimaumbile.
Hatutakubali mtoto wa Kitanzania akose fursa ya elimu kwa sababu ya changamoto za kimaumbile. Tutafanya kila tunaloweza. Mawaziri wamesema hapa tumetoa fedha nyingi kwa ajili yenu. Tutaendelea kutoa fedha kujenga mazingira wezeshi ili watoto wetu wa mahitaji maalum wote waweze kwenda shule. Na hii ndio sababu tumeendelea kujenga uelewa kwa jamii kuhusu utambuzi, uandikishaji na uchukuaji wa hatua stahiki kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa ngazi zote za elimu kupitia vyombo vya habari, makongamano na majukwaa mengine ya kimataifa.
Kuhusu suala la kujengewa hostel, Rais Samia amemwagiza Waziri wa Elimu kujenga hostel hizo pamoja na nyumba mbili za walimu, huku akieleza Wizara ya TAMISEMI kuwatafutia gari la shule wanafunzi hao wenye uhitaji.
Na mwenyewe nitatafuta nani aje afanye hiyo kazi. Lakini mliomba pia kujengewa hostel. Nafahamu Wizara ya Elimu mnayo miradi inayolenga na waziri ameshasema hapa kwamba tayari wameanza kuyafanyia kazi. Lakini pia nikuagize pia Profesa Mkenda, mnapojenga zile hostel mbili, moja ya wasichana moja ya wavulana, jengeni na nyumba mbili za matron na patron ili wawe karibu na wanafunzi hapa. Kuhusu ombi la maktaba na ukumbi, hili nalielekeza TAMISEMI, waziri yuko hapa, kupitia jiji la Dar es Salaam. Najua jiji wanazo fedha, wanakusanya, na kama hamna kakusanyeni, lakini sitaki fedha ya dhuluma. Nendeni kule mnakokusanya, zile mnazotumia kwa matumizi mengine yasiyo na faida kubwa, kateni, njoni mjenge hapa. Jengeni maktaba na ukumbi ndani ya shule hii. Nilipokea pia ombi la gari kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum wanapopata changamoto za dharura wakiwa shuleni. Hili nalo nalipokea na profesa amesema wameshaanza kulifanyia kazi wizara. Kwa hiyo yote haya watoto wangu nitayafuatilia.